Sura 5 ule mstari wa 11 anasema, ikawa makuhani walipokwisha kutoka katika patakatifu, kwani makuhani wote waliokuwapo walikuwa wamejitakasa. Makuhani hawakuongoza ibada, walioongoza walikuwa ni Walawi waimbaji, lakini walioanza kujitakasa walikuwa ni makuhani. Anasema walikuwa wamejitakasa, wala hawakuzishika dhambi zao. Anasema tena Walawi waimbaji wote pia, yani Asaf, Heman na Yeduthuni. Kwa hiyo unagundua makuhani walijitakasa, Walawi waimbaji pia walifanya nini? Walijitakasa. Kwa hiyo kila mmoja kwa nafasi yake alikuwa amefanya toba binafsi, na ndio maana waliweza kukutana na Mungu kwenye ibada walioifanya ya kumsifu na kumwabudu Mungu. Unaweza ukaja kwenye ibada hiki kinanda kikapigwa tu, kwa mfano kikapigwa tu hizi ala, lakini kwa sababu umejitakasa una uwezo wa kumaccess Mungu ndani ya moyo wako. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Kwa hiyo una access uwepo wa Mungu, lakini mpaka wewe umejitakasa. Kwa nini? Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mungu hakai sehemu chafu. Kwa hiyo unapotaka matokeo uwe tayari pia kuweza kuutakasa mwili ambao ni hekalu lako. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza. Na ukisoma kwenye kitabu cha Amos ile sura ya 5 mstari wa 23, neno la Mungu linasema, niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Kwa hiyo kumbe sio kelele tu, hata wale instrumental. Kwa mfano mna wanamuziki, pengine labda ni mtu ambaye anafanya piano, anapiga kinanda, pengine labda ni mtu anapiga drums, pengine ni mtu anapiga gitaa ya bass au gitaa ya solo. Kwa hiyo hata yeye kama hajajitakasa, kitendo cha kugusa ala za muziki kwa Mungu ni kelele. Unaona changamoto inapoanzia, sio kuimba tu, kitendo cha kugusa zile ala za muziki, lakini kwa sababu moyoni mwako hukujitakasa na hiyo ibada, Mungu kwake anasikia is a noise. Ndio maana anasema kwenye kitabu cha Amosi kwamba niondoleeni kelele moja za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kusikia sauti za vinanda. Naweza kusema sauti ya muziki ambao mnaofanya. Kwa hiyo kumbe hata muziki una nafasi kubwa sana katika kumsifu na kumwabudu Mungu, hasa tunapofanya kama ibada. Kwa hiyo swala la kujitakasa ni hatua ya awali, hatua ya kwanza. Lakini jambo la pili, kuacha mazoea ya ibada. Kinachoathiri ibada ya kumsifu na kumwabudu Mungu isiwe na matokeo ni mazoea. Watu wengi wamezoea ibada. Kwa mfano, mtu anakuja kwenye ibada alafu amezoea, anajua nina nyimbo zangu, nitaimba wimbo huu wa Roho Mtakatifu, nitaimba wimbo huu wa shukrani, nitaimba wimbo huu wa sifa, alafu pale nitaimba wimbo wa kwa sababu anazijua nyimbo, kwake ni mazoea, anaona senomo. Kwa hiyo huyu mtu anakuja kwenye ibada, lakini amekuja akiwa amezoea, amezoea kuimba, amezoea kumsifu Mungu. Swala la matokeo kwake sio issue, lakini amefanya nini? Amezoea. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho kinaathiri hasa ibada ya kumsifu na kumwabudu Mungu haina matokeo ni mazoea. Wakati fulani niliwahi kupata nafasi ya kufundisha, nilikuwa nazungumza na watu nikamwambia kila siku ina upako wake. Yaani kila siku unayoamka leo imebeba upako wake wa tofauti kwenye huduma. Kwa hiyo unapokuja leo ukahudumu na upako wa leo, usije nao kesho ukafikiria utahudumu na upako wa jana ukaleta matokeo kesho. Kila siku imebeba upako wake. Kwa hiyo inategemeana na namna au kiwango chako cha kuweza kudaka upako wa siku. Nataka tufanye nini kwenye ibada ya sifa? Upako wa siku nahitaji nifanye nini katika kumsifu au katika kumwabudu Mungu? Ukiabudu au kumsifu Mungu kwa sababu umezoea au kwa sababu una wimbo, ni ngumu sana watu kuweza kukutana na uwepo wa hiyo siku. Kwa nini? Kwa sababu kila siku imebeba upako wake, siku hazifanani. Kuna siku unaweza ukaja ukaimba wimbo wa Roho Mtakatifu, watu wakadaka hapo, upako wa siku umekamatia hapo. Kuna siku unaweza ukamsifu Mungu na watu wakakamatiwa hapo kwenye upako wa siku. Kuna siku unaweza ukamwabudu Mungu na watu wakakamatiwa hapo. Kwa hiyo inategemeana na uwezo wako wa kunasa upako wa siku. Upako wa siku. Sasa wengi ukiwaambia hivi hawaelewi, wana sasa hivi wameshaona ni kama liturujia tu. Kija utaimba wimbo fulani na fulani na fulani na fulani unamaliza. Lakini hatutendi haki, hautendei haki. Ibada ya kumsifu na kumwabudu Mungu haiko hivyo. Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili anasema, ikawa makuhani walipokwisha kujitakasa katika patakatifu, Kwani makuhani wote waliokuwapo walikuwa wamejitakasa, wala hawakuzishika zamu zao. Unalisikia hili neno, hawakuzishika zamu zao, manake hawakwenda kwa mazoea. Zamu ndio inayotesa watu. Zamu kwamba leo ni zamu ya Beni mdogo, kesho ni zamu ya fulani, zamu. Lakini hapa anasema hata makuhani hawakwenda siku hiyo kwa zamu. Kwa hiyo kilichosaidia Mungu aweze kuonekana katika hiyo ibada ni kwa sababu hawakutembea kwenye mazoea walio nayo. Shida hii, shida kubwa sana, mazoea, kwamba tumezoea kufanya hivi, tumekuwa tukifanya hivi, ni utaratibu wetu kufanya hivi, ni kanuni yetu kufanya hivi, lakini mtu hajawa na uwezo wa kutap ule upako wa siku unaamua Mungu afanye nini. Kwa hiyo ukitaka kupata matokeo katika ibada ya kumsifu na kumwabudu Mungu, acha mazoea. Kwa mfano hata kanisani mtu mwingine anaenda amechelewa, amezoea, huwezi kukutana na huyo Mungu. Huwezi kukutana na huyo Mungu. Okay. Jambo la tatu ninalotaka ulione ni vazi. Vaa vazi la ibada. Vaa vazi la ibada. Mambo ya Nyakati inaeleza hawa ndugu wakina Asaf, Heman na Yeduthuni hali wamevaa kitani safi. Kitani lilikuwa ni vazi la wanasifa, ni kama kanzu fulani, naweza nikasema lisufu, wanalivaa. Kwa hiyo wakionekana wamelivaa lile lina reflect utukufu wa Mungu. Sasa hivi hatuna mavazi ya namna hiyo. Kila mtu anatoka nyumbani kwake amevaa jambo lake, lakini kitu unachokivaa kina reflect uwepo wa Mungu, kwa sababu hata mavazi ni ibada pia. Appearance yako mbele za watu ni ibada mbele za Mungu. Watu wanaweza kaipokea ibada unayoipeleka au wakaikataa ibada unayoipeleka kwa sababu ya namna ambavyo umevaa, namna ambavyo umevaa. Na ndio maana kwa sisi wa Katoliki mavazi ya misa yanajulikana. Ukiona padri amevaa yale mavazi unajua kabisa huu ni muda wa ibada. Kwa nini? Amevaa vazi la ibada. Kwa hiyo vazi ni kitu cha muhimu sana. Kwenye moja ya masomo ambayo tutakuja kujifunza mbeleni, tutakuja kujifunza kwa habari ya vazi la sifa. Nini maana vazi la sifa na vazi la sifa likoje kiroho mpaka kimwili. Kwa hiyo jifunze kuvaa mavazi ya ibada, hasa unapokuja kwenye ibada ya kumsifu na kumwabudu Mungu. Vaa mavazi mazuri, vaa kitu ambacho kinampa Roho Mtakatifu heshima. Sio mwili wako wewe, hapana. Mwili wako weke pembeni, vaa kitu ambacho kinampa Mungu heshima. Watu wakikuona wasipate sababu ya kuzungumza, wasipate sababu ya kuzungumza. Na ndio maana ukijaribu kuingia kwenye mitandao, moja kati ya kitu ambacho kinawafanya wa ministers wengi, wahudumu wengi wa ibada ya kumsifu na kumwabudu Mungu wakose heshima ni namna ambavyo wanavaa. Mwingine anaacha maziwa yako nje, mwingine anavaa, yani haeleweki. Kwa hiyo mtu ambaye anakusikiliza unachokizungumza, anakuangalia ulichokivaa, hakuna uhusiano wote, haviingiliani, no connection. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Vaa vazi la ibada. Jambo la nne, tunapoelekea mwishoni, jifunze kunia mamoja, hasa mnapokuwa katika timu ya kumsifu na kumwabudu Mungu. Jifunze kunia mamoja. Jifunze kunia mamoja. Ukisoma huu mstari wa 12 anasema tena Walawi waimbaji wote pia, yani Asaf, Heman na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, hadi wamevaa kitani safi na wenye matoazi na vinanda na vinubi, wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu, na pamoja nao makuhani 120 wakipiga panda. Mstari wa 13 anasema hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama moja, yani waimbaji na wanamuziki, wapiga kinanda, wanaopiga gitaa bass, wanaopiga gitaa solo, wanaopiga drums, walipoweza kuwa kama moja. Kwa hiyo kumbe kuna kanuni ya Mungu kushuka kwenye ibada ya kumsifu na kumwabudu. Kanuni hiyo inaitwa umoja. Unania nini? Tunapokaa kama timu tunahudumu, unania nini kwenye hiyo ibada? Ukinia watu wakuone, hiyo ibada haina matokeo. Ukinia watu wajue sauti yako ni nzuri, hiyo ibada haina matokeo. Lakini mkinia kwamba Mungu ashuke na aonekane kwenye ibada, maana hiyo ibada itakuwa na matokeo mbele za watu na kwenu pia mtamexperience huyo Mungu ambaye mnamsifu na kumwabudu kwa wakati huo. Kwa hiyo swala la umoja ni kanuni ya kiroho katika ibada ya kumsifu na kumwabudu Mungu inayoleta matokeo. Ukisoma kitabu cha Mwinjili Yohana sura ya 17 mstari wa 21. Tunaelekea kumaliza. Mwinjili Yohana sura ya 17 mstari wa 21. Neno la Mungu linasema wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yao, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe ulionituma. Hii ilikuwa ni sala ya Yesu kwa mitume, wawe na umoja, unity, solidarity. Tambua jambo lolote la kimungu huwezi kufanya peke yako. Huwezi kufanya peke yako.
Na tunapokuwa kama timu lazima tuweze kuwa kitu kimoja. Tunapokuwa kitu kimoja, maana yake tunakuwa na mwelekeo mmoja wa kupeleka kitu cha kimungu, mwelekeo mmoja wa kunia jambo la Mungu afanye. Na ndio maana anaeleza, yani Asaf, hawa wana wa Asaf, wapiga vyombo, wanamuziki pamoja na makuhani walipoungana kama kitu kimoja katika ibada, hiyo ibada ilileta matokeo. Kwa hiyo kwenye timu zenu mlipo, na wasihi sana, jifunzeni kuwa na umoja. Kinachoathiri nyinyi, mnabeba sana vinyongo. Kinachoathiri nyinyi, mnapenda sana kuonekana. Kinachotuathiri, unapenda huyu aonekane kwamba ndio solo. Yaani kila mmoja anatafuta umaarufu wake. Huyu aonekane maarufu, yule aonekane maarufu. Sasa hii inaleta changamoto sana. Hauwezi kutafuta umaarufu kwenye kazi ya Mungu. Huku lazima unyenyekee ili Mungu apate kutukuzwa. Sifu Yesu Kristo. Na jambo la mwisho, jifunze kueleza matendo ya Mungu, fadhili za Mungu, wema wa Mungu unapomsifu Mungu. Jifunze kueleza matendo ya Mungu, fadhili za Mungu na wema wa Mungu unapomsifu. Changamoto inapokuja, watu waga wanamsifu Mungu lakini hawaelezi. Twende, twende huku. 1 2 3, geuka kule, twende. Twende, haya, twende, geuka kulia kushoto, twende. Sasa unaeleza nini? Unaeleza nini? Yuko ndugu mmoja ananisikiliza hapa anacheka, lakini anaelewa. Haelezi fadhili za Mungu. Kuna namna unatakiwa uimbe sifa kuu mpaka iwe huduma. Yaani hauishi kuimba, lakini kile unachokiimba kinaenda kufanyika huduma ndani ya moyo wa mtu. Sasa ili kifanyike huduma lazima ueleze matendo ya Mungu aliyotenda kwako, aliyotenda kwa mwingine, fadhili zake alizozitenda kwako na alizozitenda kwa mwingine, wema wake kwenye maisha yako na kwenye maisha ya mwingine. Kwa hiyo unapoeleza haibaki tu kwa simulizi, inageuka inakuwa ni huduma ndani ya moyo wa mtu. Anaposikia kwamba Mungu ni mwema, ametenda mambo ya ajabu, wagonjwa wanapona, viwete wanatembea, viziwi wanasikia. Hili jambo linamfanya huyu mtu, linainua moyo wake ndani kuamini kwamba kumbe hata kwenye hili nililonalo Mungu anaweza akafanya. Na ndio maana ukisoma kwenye huu mstari wa 13 anasema, hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama moja, wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na toazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema. Wanaeleza wema wa Mungu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Walikuwa wanaeleza wema na fadhili za Mungu. Hawakuwa twende, twende, haya twende, 1 2 twende, haya geuka kule, twende, twende, kwa kuna mwingine, haleluya amen, haleluya amen, haleluya amen, haleluya. Eleza basi haleluya amen, haleluya, eleza Yesu oye oye. Sasa hakuna content unayoifanya. Hakuna content yote ya kumsifu Mungu. Hakuna content yote inayoeleza wema wa Mungu. Hakuna content yote inayoeleza matendo ya Mungu. Hakuna content yote inayoeleza kwamba Mungu amefanya nini kwako na kwa wengine. Hiyo sifa haiwezi kuwa na nguvu na haiwezi kufanyika ibada mpaka utakapoigeuza ukaanza kueleza matendo ya Mungu, fadhili za Mungu na wema wa Mungu. Tumalizie na andiko hili la Zaburi ya 150 ule mstari wa pili. Neno la Mungu linasema, msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadri ya wingi wa ukuu wake. Ni Zaburi Daudi anasema msifuni kwa matendo yake makuu, yako mengi. Aponya magonjwa, amekupa uzima, amekuokoa na ajali, amekoa na vitu vingi. Kwa hiyo anasema msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadri ya wingi wa ukuu wake. Kwa hiyo unapo msifu Mungu, jifunze hivi vitu. Somo linalofuata tutaanza kwenye mnyumbuliko wa zile mada ambazo niliwaambia tutajifunza kwa habari ya mahamasisho, kwa habari ya shukrani, kwa habari ya sifa na mchambuko wake jinsi ulivyo, kwamba kuna sifa kuu, sifa shirikishi na vitu vingine, namna ya kumhimidi Mungu, namna ya kumtukuza Mungu na namna ya kumwabudu Mungu. Kwa hiyo nikusii na nikuombe, endelea kufuatilia mfululizo wa masomo haya kila siku unapopata nafasi, na Mungu akubariki sana. Tutakutana kwenye kipindi kinachokuja. Usisahau, unapoingia kwenye akaunti hii ya Lango la Sifa Daima, unaweza ukalike, ukasubscribe ili uweze kuendelea kupata masomo ya mfululizo yatakayokusaidia katika eneo la kusifu na kumwabudu Mungu. Nirudie tena kusema kwamba akaunti hii imebeba mchepuo wa masomo ya kumsifu na kumwabudu Mungu, lakini haimzuii mtu yeyote kuweza kujifunza, kwa sababu swala la sifa ni la kila mtu. Zaburi ile ya 150 mstari wa 6 anasema kila mwenye pumzi na msifu Bwana, haleluya. Kwa hiyo ni swala ambalo kila mmoja anawajibika kwalo. Kwa hiyo ninakupenda, tutakutana katika kipindi kijacho. Mungu akubariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.